Usiyoyajua kuhusu wanaume ni kwamba unaweza ukasikia msiba wake leo, tena ule wa ghafla sana, ukamuuliza sababu ya kifo chake, ukaambiwa alifariki kwa njaa ama ugonjwa, wakati jana ulimpigia simu na kumjulia hali akakwambia yupo sawa. Huyo ndio mwanaume. Cha kwanza mwanaume anakuja duniani, cha pili anatembea, tatu anacheka, nne anaumia na tano anakufa. Pengine ikawa ni mshangao kwako. Changamoto za maisha, matatizo ya kifamilia yote yapo shingoni kwa mwanaume kama kondoo aliyesubiria hatima yake ya kuchinjwa. Labda nikwambie jambo muhimu. Wanaume wengi wanapokea maua ya waridi katika vipindi viwili vya maisha yao, kipindi cha harusi zao na wengine katika mazishi yao tu. Na kusisitiza usiniulize ni nani atawapa katika kipindi kingine cha maisha, na wakati hakuna anayejali kuhusu hilo. Ni kweli utaona wanacheka na kutabasamu na kuonyesha kwamba wako very strong. Acha nikuibie siri, wanaume hapo huwa wanaigiza tu. Ukweli ni kwamba wanaume